Mbwine bandu yabo bagati bagagenda, bandu yabo bamuhunga mubabwini mbwini yabo bandu yabo nabandi bakole mbere bingi babo oti bagahunga mbwini bandu ne bombe izo mupiti ne bombe izo na bandu abo bagati bagatibita.
Naam bana, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba Rajabu Akili Kabonga ambaye nimekurushia haya matangazo. Na ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka One TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uweze kujua kwa hali yenye iko inaendelea sasa hivi. Tuweza kumsikiliza James Fekadui asubuhi akizungumzia hali isivyokuwa juzi jana, maeneo ya Mitamba, maeneo ya Biriba, maeneo ya Kabunambo, maeneo ya Runingu, Maramvya. So hiyo tutakwenda kusikiza hapa na hivi kisi niko naongea sasa hivi kuanzia asubuhi. Silaha nzito zilikuwa zinasikika kutoka Runingu zikitwanga Kabunambo, Makuku M23 na Biriba. So wananchi baadhi wa kutoka maeneo ya Runingu wameonekana kukimbia makazi yao wakijidirige vers Kiliba kwa ajili ya security kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu hali kule imeonekana kuchafuka sana. Chanzo cha haya mambo tutayazungumzia hapa. Kiukweli itabidi niweze kuwa mkweli kabisa na tuzungumzie hali halisi yenye iko, na pia tutazungumzia hali yenye iko Kinshasa. Petition juu ya kuweza kumwondoa Bahati Lukwebo imefanyika na iko tayari sasa hivi. Wanataka wamuondoe Bahati Lukwebo licha ya chama chake na chama chake kiliweza kuwa nini, platform yake ya AFDCA iliweza kumreconduire tena comme president wa autorité morale wa parti politique ya AFDC na allié AFDCA. Hii taarifa tutakuja kuiona yote vizuri kwenye matangazo yetu ya habari na maelezo ndio tutaiona vizuri, lakini kwanza hapa tutagusagusia tu ile ya rejareja ni kwamba Senateur Dani Kabongo ameweza kudepose, amedepose officiellement jana le 16 mars wakati wanafanya rentrée parlementaire pétition contre deuxième vice-président wa Sénat Modeste Bahati Lukwebo selon hiyo initiative parlementaire ambayo ilikuwa imesainiwa na watu 83. Senateri Dani Kabongo amesema kwamba hakufanya hivyo kwa ajili ya zile propos za Bahati Lukwebo, lakini anasema tu kwamba autorité morale wa AFDC-A iko incompétent dans ses responsabilités de deuxième vice-président wa chambre haute du parlement, iko incompétent, ina maana hawezi haiko vizuri, hawezi kufanya kazi yake vizuri, ndio maana anainisie hiyo hapo dhidi yake. So hiyo ipo hivyo kwa ajili ya Bahati Lukwebo. Je, kweli Bahati Lukwebo iko incompetent, hawezi kufanya kazi zake? Na Bahati Lukwebo huyo huyo ashawahi kuwa president wa Sena, aliongoza Sena. Leo hii anakuwa iko deuxième vice president Wanafanya hii na nini dhidi yake. So hiyo tutaigusia vizuri sana saa 9 kipindi cha habari na maelezo, lakini hapa sasa hivi tunakazia hali yenye iko inaendelea Uvira sasa hivi, na ningetaka tu ni kabla sijazama sana, hii ambayo iko nafanyika Uvira iko sawa, hii iko na inaeleweka, inaeleweka bila hata shida yoyote. Unaona hiyo iko na ilifanyika na ni lazima iwe. Nini kikio kinaendelea huko maeneo ya milima ya kati, maana Mabiriba, Mamuramvya, Mamasangu, Mitamba ni hapa hapa tu chini chini, na paniki zinakuwa mingi, watu wanaanza kukimbia kimbia ovyo ovyo, wenye wako mu Centreville Uvira wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba mambo yanaharibika tena. Hebu kwanza tusikilize kwanza hali jinsi iko. Watu wanasemaje kule, nini kinaendelea? Mabomu kutoka Kabunambo ya FARDC iko napiga M23. Kwa nini wanapiga M23? Na nilikuwa nawaambia kwamba tuko hapa, tuko tunangoya choko choko. Sawa bwana, tuko tunasubiria choko choko, kisiki ni kwale. Erezma kisiki ni kwale ndo hii imekuja kujitokeza.
Na hii wanaanza kimbia watu.
Aya, hapa bana kuna jambo la kipekee ambalo tunatakiwa kuweza kuliwekea maanani. Sawa, kuliwekea maanani. Mambo yalianza siku 4 kabla ya leo. Sawa, siku 4 kabla ya leo ambako General Landa Bango aliweza kukamata magaidi wa M23 mateka wenye walikuja kujisalimisha pia, so ikabidi awapeleke kwa vikosi tiifu kwa serikali FARDC. Na unajua katika FARDC tuko na vitengo vya FARDC, vitengo mbalimbali, na katika hivyo vitengo mbalimbali kuna vile ambavyo ni special ambavyo kila mtu anaviaminia kwa asilimia kubwa kwamba hiki kikosi kikikuwa hapa basi tuko na amani ya kudumu. Sawa, tunarizika na uwepo wa hichi kikosi hapa, hakuna shaka na hakuna shida yoyote ile. Aya, kikosi ambacho kiliweza kujisalimisha kikajitambulisha kwamba ni wazalendo, wao ni wazalendo, wazalendo wa Kitusi. Sasa tunajiuliza hizi tuko na wazalendo wa Kitusi, watuigwane oh, tulikuwa na tuigwane oh, sasa tumeachana kule, tumetoka, hatuko kule, sie ni Wakongore, kwa hiyo tunajisalimisha ili tupiganie nchi yetu. Sasa vike serikali iko inatafuta chokochoko, kasema hoke sawa, haina shida. Kwa hiyo nyinyi mnasemaje? Oh, tunataka tusaidiane ili tumpige adui. Tumpige adui kwa pamoja, seme okay. Sawa. Mkae sasa hapa. Baada ya kukaa hapa, haya, wale wale tena ndio nasema kwamba mlozi mwenye alikula nyama ya mtu abadilikage. Juu mlozi hata umkamate iko na roga atakwambia hapana, nilikuwa tunatoka naenda kuese. Sasa unaenda kuese uko hivi uchi uchi. Unaenda kuese kilometri yote kutoka kwako hadi kufika huku. Kutoka mtaa wa katikati kule hadi huku mtaa wa kati unafuata nini? Wewe ulikuwa unaenda chooni. Choo. Aya, sasa nini kinatokea pale? Baada ya pale ikabidi waanze kushambulia sasa kambi za FARDC ambazo zilikuwa ziko maeneo ya Mitamba, sawa, maeneo ya Muramvya. Hii yote ni kwa sababu serikali iko ndani ya cessez-le-feu. Nilisemaga hivi, serikali imetoa tahadhari. Tahadhari ni kwamba ikiwa M23 itakuja kuvamia maeneo ambako sisi tupo, sawa, eneo ambako sisi tupo, ni kuhakikisha kwamba anapigwa vibaya mno na anaondolewa kote kwenye anapatikana. Sasa ndio hiki kenye kinakwenda kutimilika sasa hivi. Ambacho kiko kinafanyika sasa hivi ni kwamba wazalendo wako wanatwangana na magaidi wa M23 huku wakishirikiana na serikali ya DRC chini ya usimamizi wa HIBOUX. Walikuwa pale kina nani? Walikuwa pale jeshi la Gepard. Ndio nisema kwamba tuko na vitengo mbalimbali ndani ya FARDC. Gepard walikuwa pale. Gepard walijaribu kadiri jinsi wanavyoweza wao, lakini moto uliwajia vibaya. So ikabidi Gepard wafanye repli, washuke. Yes, of course, ifo tuambiane. Ikabidi Gepard wajishukie. Wakati Gepard inashuka, vikosi vya kazi sasa waza waza wote wakapanda ile maeneo. Ndio hii moto yenye uko nasikia sasa hivi iko inaendelea kule. Na kwa taarifa ambazo tumezipata sasa hivi, hali inakwenda kuwa maîtrisable. Hebu kwanza tusikilize jinsi hali ilivyokuwa asubuhi, kuanzia ile mamida ya asubuhi na jinsi hali sasa hivi mida hii iko inaendelea namna gani.
Taye kwe. Ebare lero batanga tuyemerere. Bao bandu bakola mchibito kushage Runingu hai mukiri bayu.
Mbwine abantu yabo bagati bagagenda, bantu yabo bamuhunga mubabwini mbwini yabo bantu yabo n'abandi bakole embere bingi babo oti bagahunga mbwini bantu ne bombe izo mupiti ne bombe izo n'abantu abagati bagatibita.
Moshera unziona. Maana watu wanaanza hamisha vyakao yote kabisa.
Bombe ziko zinalia, ziko zinatoka ng'ambo za Runingu FARDC ndio ziko napiga kwa milima ambayo unasikia, mnasikia ndio hizo bombe hizo, ndio hizo ndio bombe hizo mnasikia hizo bombe zinapigwa ziko zinatoka Runingu FARDC zinapiga mlima ya hapa Viriba Kizizi, na zingine zinapiga ku Kabunambo kwa antene, na zingine zinapiga Kyamate. Mnasikia to hizo kimenuka, kimenuka kabisa. Ye ndo hizo ni hatari.
Oh, Maradona.
Shera na hiyo wanaanza kimbia watu.
Aya. Hao watu ambao walitoka Runingu kwenda kufanya refuge hapo maeneo ya Kiliba ilikuwa ni asubuhi. Asubuhi wakati moto unaanza kuwaka, hiyo ndio walifanya hivyo.
Na baada ya hapo majeshi ikaendelea kufanya shughuli yake kama kawaida, na kilichofuata ni kwamba FARDC kwa sasa hivi sisi niko naongea nawe hapa, wamefanikiwa kuwaondoa M23 katika maeneo ambako walikuja kuvamia. Sasa hichi kitengo cha Gepard, unaona, sitaki ni waseme vibaya Gepard, lakini Gepard ni kikosi ambacho hakiaminiki na wananchi. Kwa sababu gani nasema Gepard ni kikosi ambacho hakiaminiki na wananchi? Kwa sababu ni kikosi ambacho maovu mengi yanayofanywaga ndani ya jeshi la FARDC wenyewe wanakuaga wanachotwa vidole ni hao hao wa Gepard. Unaona, washaga kuwa na ile doa ya muda mrefu. Sasa kama washakuwa na doa ya muda mrefu, inawafanya kwamba raia wengi hata baraka zao haziendaki kwa Gepard, zinaenda kwa nani? Kwa Ibu, kwa sababu Ibu ndo iko nafanya kazi yenye inaonekana sasa hivi. Ibu hajawahi kukimbia front. Hakuna front ushasikia kwamba Ibu anakimbia. Hapana. Hata kama ni front ngumu kiasi gani, labda itokee kwamba akose arme d'appui kama vile ma mortier 120, drone, sawa, ma artillerie, labda ndo kama adui anatumikisha hivyo vitu ndo utasikia wanafanya repli strategique, lakini tu fara fara. Ibu ni jeshi moja matata mno, ni jeshi moja hatari mno. Mnyarwanda akisikia jina tu Ibu anajua hapa kwisha kazi. Na baada ya Gepard wenye walikuwa kule mamasangu mawapi kushindwa vita hii ambayo ilipigana juzi jana leo, sawa, baada ya wao kushindwa leo ndo Ibu ziko zinasakaje pale, na ndo kama huko nasikia wazalendo wako wanasema bwana, sisi tunataka tupigane na Ibu, Ibu mbele sisi nyuma, sawa, ama sisi mbele Ibu nyuma yetu. Juu wazalendo wanajua force ya Ibu yenye iko, na wazalendo wako na confiance beaucoup plus na Ibu kuliko vikosi vingine vya FARDC. Sisi wote ni FARDC, lakini tunatofautiana, maunité ziko tofauti tofauti. Sasa unité yenye iko na confiance, unité yenye iko na appui ya population kwa 100% ni unité ya Baibu. Bo, ba FARDC wengine wote hatuwezi kuwatupa juu ni vijana wetu, lakini mwenye nguvu na mwenye kufanya jambo la maana ndiye anayepewaga support kuliko mwingine. Unaona? Na Gepard washakajiweka doa siku mingi. Kwanza ni kikosi kimoja hivi cha vijana vijana. Na pili ni vijana ambao unakuta waliingia mkijeshi, wamoja walitoka walikuwa ni wezi, wengine walikimbia na madeni za watu, wengine walikuwa ni wabakaji. Sasa mi hapa nilikuwa niko na ndugu yangu moja, ndugu yangu kabisa, maisha yalimshinda kunyumba, ameoa, iko na familia yake, mabange mingi, complicated, kichwa kikachanganikiwa, akafanya hivi, kula vya watu, aeleweki eleweki, mwizi mwizi, bandi bandi, na kiasi kiasi sema ho alijarole mwarme aenda ku formation. Najua muona huyu Gepard. Nikasema basi toingililo busenga bona. Nasema hii huyu basi ushaelewa. Sasa unakuta watu kama wale ndo wako ndani ya vikosi vya Wagepari. Sasa je, wataweza kufanya kazi yao jinsi inavyostahili vizuri? Hapo ndo kunakuwa kuko ka ugumu, na ndio maana pia hata raia wanasema kwamba sisi tunapenda sana Ibu, tuko sambamba na Ibu. Ukiangalia kazi yenye Ibu ilifanya, ndugu zangu, kazi yenye Ibu ilifanya ni kazi moja babu kubwa mno. Wamefanya kazi ambayo haiko ya kuchekelea.
Force ya Hiboux ilionekana wakati Makobola iko mikono ya M23 ase Chikote wa Mnene, wakati iko mikono ya M23 force ya Hiboux ilionekana jinsi Hiboux ilikuja kufanya kazi na ikaleta heshima kama jeshi la taifa. Na ndo hile hile James Fyeka Dui iko nasema, jamani, mbona Makobola tulileta heshima, Katongo, Kigongo, Kabimba, mbona tulileta heshima, milima yote ya ng'ambo yulu, mbona Hiboux Minembwe iko inaleta heshima. Sasa hapa sisi tunasubiria nini kuleta ile heshima? Ndugu yangu James Fyeka Dui, heshima hipo na tunasubiria nini hapa? Hapa hatusubiri kitu, sisi ni serikali na serikali iko natembea kwa mikakati ya international community, communauté internationale. Tuliweza jiangaje kwenda ku processus za kuweza kutafuta solution yenye itakuwa iko durable, na tukajiangaje kufanya cessez-le-feu. Commission ya mécanisme ya suivi ya cessez-le-feu iko na yote mwenye anaviole ile ndio iko na zidi kupunguza mapoint. Unajua sasa mko muringi, mko napigana, kama hakuna kao, pointi ziko zinaandikwa. Baada ya mechi ndo wata SMS sasa zile pointi, nani alipiga za mingi, nani alipigwa za mingi. Na ndo hii yenye leo tuko tuna vivre hapo. Nani mwenye alivunja cessez-le-feu? Nani mwenye alifanya hivi? Of course, mnajua watu wanasema, oh, mbona Iran yeye anakataa cessez-le-feu iko napiga. Oh, Irani sawa, sisi na Irani hawezi kutulinganisha. Iran imejipanga kwa miaka mingi. Unaona? Iran yenyewe pale imejipanga kwa miaka mingi. Ili najua tu kwamba niko na watu hivi na hivi na hivi, kwa hiyo niendelee kujipanga. Na wakati alikuwa iko najipanga, alikuwa iko yeye peke, hakukuwa na watu ndani yake ambao walikuwa wanatoa siri za nchi kuzipeleka nje. Ndio maana Iran leo iko na uwezo mkubwa, anaresiste kwa kiwango kikubwa. Sasa sisi arme yetu yote asilimia kubwa gisi ilikuwa iko na batretre ya mingi. Donc position zote, mipangilio yote ya arme, kila kitu kiwa kinaenda moja kwa moja Rwanda. Donc Rwanda alikuwa iko na control direct na arme yetu, hakuna kenye mtafanya bila wao kujua. Unaona? Hapo ndio utagundua kwamba kuko utofauti kati yetu na wao. Sasa sisi ilitakiwa kwanza tuanze kupigana kwanza kwa ndani ndani, kupunguza wahalifu wa ndani, wezi wa ndani, wajinga wa ndani. Na ndio hii kazi yenye rais mpaka leo angali nayo. Eske unaamini kwamba wasaliti wamekwisha kuisha ndani ya jeshi? Bado kingali. Kuanzia mu armée, kuanzia mu homme politique, kuko watu wenye wako na répondre directement na Kigali. Zamani ilikuwa ili uweze kuwa mtu mkubwa, kwanza il faut urépondre kwa invitation ya Kigali. Unatakiwa uende uripoti Kigali. Unatakiwa Kigali ndio ikuchague kwamba haya, huyu anatakiwa pale, huyu anatakiwa pale, huyu anatakiwa pale. Sasa ile yote tu tunda tunakase. Ndio maana sio jambo la kuanza kutupiana lawama na kufanya macomparaison. Oh, kwa nini wasipige tu? Kwa nini wasipige? Wewe unapiganaka. Ushapigana wapi? Aya, sasa hii yenye ilikuwa iko inatafutwa hapa ni chokochoko, na ndio hii imejitokeza, na wapeni sasa muone nini kenye kitafanyika hapa Mwiplen na Ruzizi. Huku juu Mitamba, Maramvya, kote kule. Nini wapi hapa? Bijombo, Babiriba, Kabunambo hapa kwa antene. Mwi siku mbili mambo yote injia iko naenda kuwa wazi. Kwa sababu wao ndio walichokoza, na sisi tuko na consigne kwamba wakichokoza ni kuwapiga na kuwatoa kwenye wako. Sawa, wanachokoza sisi tunawapiga na kuwatoa kwenye wako. Wakichokoza tunawapiga na kuwatoa kwenye wako. Ndio hiyo iko naenda. Kwa hiyo watu wa Sange, Luvungi, kaeni mkao wa kula. Kaeni mkao wa kula. Hii ndo siri yenye nakuja kuwaibia. Haya, kusema kwamba M23 iko na mipango ya kuja Muvira, hilo msahau.
Sahau hiyo ndugu zangu. Hii Uvira sasa hivi haiko Uvira ya zamani. Sawa bwana. Hii ni roho. Roho ya Kongo iko Muuvira. Zamani tuliweza kutega mtego na mtego wetu ulituletea mafanikio makubwa sana. Na iko désormais M23 hata ifanye aye haiwezi ingia Uvira kwa njia yoyote, kuanzia kwa nguvu, kwa dialogue, kwa nini haiwezi ingia Uvira. Nishaambia Uvira ni city ya new ya Etazini. Ni new city, Uvira. Uvira city ya Etazini. Ni new city ya Etazini. Kwa hiyo hakuna kibaya kenye kitatokea Uvira, na Uvira wala haitaingia mu mikono ya magaidi wa M23. Kwanza wamepata kipigo tayari na wamekwisha kurudishwa walikotoka. Kwa hiyo tuendelee kutegemea kwamba serikali yetu itaendelea kuimarisha zaidi na itafanya kazi kadiri jinsi inavyostahiki. Kikubwa ni watu tu waendelee kuungana mkono na serikali. Hizi bla bla mingi zenye mko unasikia sikia, maudio mingi, na mimi niko nazisikia. Kuna watu wanasema oh, tunasikia bashazunguruka Uvira, tunasikia wanakuya wanatengia Uvira, walikuwa mkikao wanasema hii wiki hii haitaisha lele Levente. Nasema Levente si wiki hapa hii. Hii wiki haitaisha Uvira hayakuwa tombe. Wanasema hii wiki haitaisha wataingia Uvira. Nani mwenye alikwambia? Nani mwenye anasema ataingia Uvira? Ule ni uongo. Unaona? Ni uongo. Na hizi maudio za mguu nasikia sikia ziko zinaovuruga sana vichwa ndugu zangu. Sana sana mtu anakaa anafonde kiaudio chake kikubwa hicho anakituma. Wewe sasa utasikia hivyo ndugu yangu, unasikia roho inakuuma sana. Niko na mama yangu mmoja hapa yuko USA, eh? Yeah, yuko USA. Ananiambia kijana wangu, yani roho inaniuma. Nasikia Uvira iko contourné. Nasikia Uvira iko encerclé. Hao watu wanataka rudia tena Uvira. Nasikia roho inaniuma sana. Wazalendo wiko wapi? FARDC inafanya nini? Kuna mtu tu ana pressure na mama, tulia. Tulia. Tulia, hakuna pressure, ondoeni pressure. Sasa kama nyinyi mnakufa na pressure, haya sisi wenye tuko tunashuhudia hivi tuko tufanye sasa. Na sisi ndio tuko tunasikia milio. Ndio tuko tunaona tunaenda mpaka front, tunaona kisi mambo iko nakuwa. Haya tufanyeje? Sasa sisi ndio tutasagwa kabisa. Lakini nyinyi ambao mko kule tulieni, na hizo zenye mko mnasikia ma message mbalimbali ndio ziko zinawatia paniki ya mingi. Unaona? Na hiyo paniki ya mingi, haya mnaanza kupartager sasa maaudio karanga. Mnapartager, wewe anakutumia, ukishasikia una magupu sasa unapartager nini? Jua watu wasikie haya, wakisikia watasaidia nini? Hakuna. Huko mavitu vingine yenye unaenda pewa, sio mtu anakuforwardia kiaudio kimoja. Oh, sasa hivi M23 ishaanza Uvira, iko nakuja Uvira. Ile nini? Bali sema hii wiki lazima niwakamate haya. Wewe naye huyo kuma group unaforwardia hii group, hii group, hii group, unaituma iende fanya nini? Huko unaforme nani? Juu nini kitokee? Donc havina maana kuwa na partager mambo ambayo ukifanya tu analyse tu kama binadamu wa kawaida, weka tu chini, piga hesabu zako, utagundua kwamba hawezi kufanyika. M23 ilikuwaga Walikale, si mnajua vile. Baada ya Front ilikuwa engagé Walikale, wakalazimika kukimbia Walikale, mpaka leo hawajakanyaga tena Walikale. Wanakuja Uvira, walikula moto moja yenye hawajawahi kula kushinda ile ya Walikale, wamekimbia Uvira na hawataki tena Uvira. Kwa hiyo hizo mbwembwe zenye mko mnasikia wanazisema sema, hizo ni mbwembwe tu, kelele za chura azimnyimi tembo kunywa maji. Unaona?
Kwa hiyo zitakuwa hazina faida yoyote. Kikubwa ambacho kiko ni kila mwananchi atulie kwake na apige magoti, amwombe Mungu atupe uwezo, atupe nguvu, atupe ushujaa, sawa, na pia awatie nguvu vijana wetu ambao wanajiangazia kwenye uwanja wa vita, niwe FARDC, Wazalendo, Baibu. Juu sisi Wazalendo tunaitaga Ibu, haiko FARDC. Donc Ibu ni unité spéciale ingine yenye iko apart. Na taarifa yenye nitawakazia ni hivi. Mnaona hii hali yenye iko sasa hivi. Hapa Ibu yenye tuko nao hapo. Haiko ndo wote hao. Ah ah. Wengine wako wanakuja. Wengine wenye walimaliza formation pia wako wanakuja. Ni unité moja chafu sana hii. Unité Mnyarwanda akisikia anatokwa na pressure. Mkojo unamkatika Mnyarwanda. Akisikia tu Ibu iko pale, mkojo unatafuta nafasi ya kutokea. Unaona? Wengine wako wanakuja. Kwa hiyo tutakuwa tuko na vikosi hapa vya hali ya juu. Wala msiogope wana. Uvira iko salama na itaendelea kuwa salama na itabakia kuwa salama kwa sababu tunaamini kazi yenye Mungu anatenda kwa ajili ya Uvira. Tunaamini pia ushujaa wetu ambao tuko nao, tunaamini pia determination yetu yenye tuko nayo, na tuna matumaini kwamba kwetu tuko tunaenda ni pazuri mno. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kuweza kufaire confiance kwa armée, faire confiance kwa wazalendo, mufaire pia confiance kwa nyinyi wenyewe. Acheni kuwa na partager mahabari zenye hazina maana za kuweza kuogopesha wengine bure bure tu. Unaona, ya, kwa hiyo sasa hivi maeneo yote ya Uvira iko salama bwana. Wenye walijaribu kufanya maujinga ujinga yao wamekutanana na mkono wa moto. So nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapo. Yes, tuishie hapo. Mengine tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV. Ituri nako pia hali sio nzuri sana. Ya, Ituri pia hali sio nzuri sana. Magaidi wa ADF wanaendelea kufanya vitu ambavyo sivyo, na hivi Bunia usiku kulifanyika bouclage, magari zote ziko zinapita zinafanyia control juu ya kuangalia jinsi ya kuimarisha ulinzi jijini Bunia, kwa sababu menaces zinakuwa ziko mingi sana. Haya, tukutane majira ya saa 9.